Kwa taarifa hiyo, waumini wa dini ya Kiislamu wameendelea kukumbusha juu ya kuitunza amani na umoja uliopo nchini katika kipindi hiki ambacho nchi inaelekea katika uchaguzi mkuu, huku pia wakitakiwa kushiriki ili kutumia demokrasia yao ya kuchagua viongozi watakaowaona wana nia ya kuwaletea maendeleo. Tupate taarifa zaidi.
Mjumbe wa Baraza la Ulamaa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambaye pia ni imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro, Sheikh Hamid Jongo, akizungumza na waumini katika swala ya Ijumaa amesema amani na umoja ndiyo silaha kubwa ya kupata haki na maendeleo katika jamii.
Muda mrefu nimekuwa nikirudia rudia kusema kwamba tunaishi hapa duniani na sisi wa Tanzania Mungu ametuchagua tuishi Tanzania, lakini ili tuishi vizuri lazima tuishi kwa amani na utulivu. Tukiwa tunaishi tukiwa katika amani na utulivu, na tunaoishi tuna utengamano, tunaelewana, hiyo itatusaidia sana kutekeleza majukumu yetu ambayo Mungu ametutaka tuwepo katika nchi hii, ametujalia tuwepo.
Aidha, Sheikh Jongo ameshangazwa na mwamko wa wananchi na wafanyabiashara waliojitokeza katika harambee ya kukichangia Chama cha Mapinduzi.
Pale nikawa naanza kujiuliza, hawa ni wananchi wa Tanzania, na hapa kuna usemi mwingi unaosema kwamba watu hawapati haki, yani hakuna haki. Naanza kujiuliza, hawa ingalikuwa hawatekelezewi haki zao hawa za uraia wao, haki zao za shughuli zao za biashara, haki zao za kuishi katika nchi hii ya Tanzania, wangalikuwa hawatekelezewi, wangelitoa pesa nyingi kama hizi? Yani mtu anadhulumiwa alafu anatoa bilioni 10, anadhulumiwa anatoa bilioni 8, anadhulumiwa anatoa milioni 800. Inaingia akilini?
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la